Aina gani ya muziki ambayo mnafagilia?
Kama muziki kwa mimi binafsi na muziki labda mimi kama mimi napenda singeli.
Singeli.
Yeah.
Singeli. Jamaa
Mwanangu la
rap. Rap.
Rap ndo naikubali sana.
Tajia wasanii watano unawafahamu kwenye rap.
Lunya, Roma,
Lunya, Roma.
Twende binafsi, twende mwana.
Ah, Msodoki, Yankila bado mmoja, si ndio?
Wengine Msodoki, Kila.
Taja tuondoke.
Msodoki si ndo Yankila?
Ah, sio mmoja, kwa hiyo bado wawili, si ndio?
Eh?
Yankila Msodoki ndo mwenyewe Yankila.
Ni mwenyewe huo.
Sasa kila Msodoki huyo ndo mmoja, bado wangapi? Wawili.
Kontawa na Nachi.
Konta Nachi.
Yes.
Bwana Makonde.
Mimi wa kwanza ya nakutajia siwache mwanangu.
Singeli, umesema Singeli.
Mimi si mfuatiliaji mzuri, napenda sana singeli. Napenda Msizo, Balaa, naacha nani ule Makabila,
Ah. Kabila.
mwingine
Bado wawili. Bado
mfalme wa singeli mwenyewe
nani? Maana mfalme kwa Kiingereza King of Singeli.
King of Singeli, King of Singeli.
King of Singeli sa ni nani? Sa ni Makabila.
Sio Makabila yule sio mwenyewe alianzisha, anaitwa mwanangu
Makabila tayari. Nani? Nani?
Ila ni kweli unapenda singeli sana, ila kakutoka.
amenitoka sana. Yeah. Awe kuna wasanii kama baadhi ninayokubali kama wale washanitoka kama
Basi hao unaowajua, malizao wawili kwa unaowajua. Hata kama wakubali.
unawajua. Sasa siwezi kutaja mtu nisingeweza kumkubali, nitakuwa nimeharibu.
Ni jina gani la utani ambao ushawahi kupewa kipindi, yani ushawahi kupewa kipindi chochote? Sasa hivi, utotoni?
Na majina mawili ya utani, lakini kuna jina moja ndo nalikubali, kuna moja silikubali.
Tuanze kwanza uliopewa, afu utajie ambayo uyakubali na ambayo unayakubali.
Kwa hiyo nianze na lipi sasa kwamba
Anza na ambayo unayakubali.
nayokubali? Jina moja nayokubali ni Sela.
Matumbo.
Nani?
Sela.
Sela. Penda ya.
Kwamba Stella ndio jina ambalo unalipenda sana, ambao hata nikikuta sasa hivi huwezi kuboleka.
Ya sana. Siwezi kumind. Na kwa sababu nalikubali, ni mali babu yangu, kwa hiyo lazima nibebe jina.
Ah, sawa. Ah, kweli kweli.
Yeah.
Uhakika.
Lingine.
Yeah. Kwa jina nisiolipenda kiukweli, mpaka mtu akiniita naweza kulichukia kuniita Microsoft. Kwa sababu huwezi kunifananisha mimi na kamera. Nakumind sana mwanangu.
Ah, kwamba mimi ndio niliokupatia.
Yeah. Nakumind Microsoft.
Unaitwaje hilo jina? Microsoft. Mbona liko poa kupita hata Sela.
Yaani sikufichi katika jina.
Afu jina la kizungu hilo.
Jina la kizungu Microsoft.
Huwezi kunisikiliza, huwezi kunifananisha mimi na kamera, alafu mimi ni binadamu niliumbwa na Mwenyezi Mungu. Sawa.
Ah, unajua kamera inachukua vizuri. Ndio maana na wewe unapokuwa yani uko vizuri nini?
Sawa.
Hauna majina ya utani ambao
Ah, mimi lipo ambalo nilikuwa silipendi kabisa, ni mpaka sasa hivi silipendi. Ni kidozi.
Kwa nini ulipenda?
Ah, kwa ajili silipendi kwa sababu ili ni walikuwa wananiita kiurefu, yani walikuwa wananiita kidozi mashine. Kwa hiyo nilikuwa silipendi kwa sababu mimi sio mashine wala sina kitu chochote cha kuitwa kidozi mashine. Kwa hiyo silipendi kiujumla.
Jina ambao unalikubali.
Ah, jina la kubali mimi ni Karimu tu. Kwa hiyo la utani ambao nilikuwa silikubali ni hilo tu, ambao ndo walikuwa wananiita ni hilo. Kwa ambao mimi hilo silitaki.
Kwa hiyo kwa majina yako yote ya utani ambao ulikubali kabisa ni hilo, na hamna ambao unalikubali.
Eh. Ni hilo. Ah, na hamna lingine ambalo nalikubali.
Hapa mimi nitaendelea kukuita Mandonga.
Ah,
Maana nimesikia sikia huko mtaani unaitwa Mandonga kwa.
ni sio mimi kwamba huyo ni kama wajina tu kwamba mimi siitwi Mandonga, mimi ni Karimu. Kwa hiyo watu wananiita tu Karimu Mandonga, ila mimi sio Mandonga.
Lakini limekupendeza kwa sababu ni jina zuri sana.
Kwa hiyo hauwezi kuniambia limenipendeza, mimi sio Mandonga.
Haina shida. Sawa, tuachane na hiyo.
Sawa.
Hapo. Swali lingine.
Mm.
Aina gani ya mchezo mnaukubali?
Kama mimi binafsi kiukweli napenda mchezo wa mpira na ngumi pia.
Ngumi na mpira.
Yeah, kwa mimi binafsi.
Mpira wa miguu.
Yeah.
Ah, mwanangu mimi napenda pool table pia na mchezo wa roller, yani kuteleza kwa miguu.
Okay.
Mm.
Mchezo wa miguu, pool table.
Mm. Na pool table, yes.
Tajie mchezaji ambaye unamjua kwenye pool table.
Ah, kwenye pool table maarufu Kwenye pool table sijampata mchezaji maarufu kwa sababu mimi pool table nimeanza kulipenda kwa sababu mtaani kulikuwa kuna mapool table, kwa hiyo ilitokea tu hiyo kuyapenda mapool table, kwa hiyo mpaka hivyo nikawa napenda.
Yule maarufu. Na ndo huko huko walipokusha.
Waliko nishawishi yani mpaka nikawa napenda sasa pool table.
Aha. Na mchezaji maarufu kwenye rola
Lola ni mchezaji alikuwa wa jina ambao ni maarufu anaitwa Karim. Kwa hiyo nimependa kwa jinsi alivyokuwa anavifanya nini, kwa hiyo nimependa nani yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikawa napenda Lola na pia mimi napeleka.
na aliyekuwa anakufundisha ku
Meshak.
Mesha.
Yeah, yes.
Ah. Bwana michezo wa mpira wa miguu na ngumi.
Ya. Ya.
Kae sawa hapa.
Haya, nakusikiliza.
Mchezaji mkubwa maarufu sana ambaye unampenda kwenye ngumi.
Kwenye ngumi. Nikija kwenye ngumi mtoto mmoja anatokea Tanga. Jamani, yule jamaa ananipaga ladha sana. Sema wa Tanga,
Watanga. Mm.
Tanga.
Tanga, kuna Tanga, Morogoro.
Ndio.
Nikija Morogoro.
Ila umeanza Tanga.
Mimi nataka uwe Watanga, uwe maarufu, uwe mkubwa, yani ambao umemkubali.
Tanga acha. Tanga acha kwanza, Tanga kwanza acha kwanza nimwache kwa sababu ni mtu mmoja mbaya sana.
Yeah. Ni mbaya sana.
Yaani ana ngumi za burudani, ana ngumi za starehe.
Kweli.
Halali.
Ya, ila kuna mpiganaji labda tukiacha mwingine yuko Manzese, aitwa Mfaume Mfaume, ngumi burudani, ngumi starehe.
Mm.
Ya, yani napiga, natoka vizuri nini hivyo.
Na wewe unacheza michezo ya ngumi.
Mimi ngumi sijacheza kiukweli, lakini napenda michezo.
Swali lingine.
Yeah.
Mm.
Aina gani ya biashara
Mm.
unatamani uanze kuifanya au uje kuifanya au uifanye?
Mm. Mm.
Yaani namna yote ile kwamba yani ikitokea tu na ikatokea bana, mimi naanza na biashara hii.
Mm. Yaani lazima niifanye. Biashara ya duka. Ndio.
Duka aina gani?
Duka la vyombo, yani baskeli, duka la baskeli.
Duka la baiskeli.
Mm.
Sasa baiskeli sio vyombo, vyombo vya usafiri.
Yeah, ndio.
Duka la baiskeli za aina gani?
Kwa mfano kama BMX, labda spoti, tuseme na kadhalika yani, kwa sababu design nyingi yani.
Sasa useme design nyingi maana bei zinatofautiana. Kwa hiyo unachukua ndio unazozifuatilia ambazo unafuatilia kuziuza.
Ni kama BMX na spoti. Ndio nazofagilia ambavyo hata nikupata na nini lazima nizifungue hizo yani, lazima nianze na hizo.
Ambayo inahitaji inagharimu kama mtaji wa shilingi ngapi?
Kama kwa kitu ambacho nachokitaka mimi na hilo duka ambalo nalihitaji kama milioni 5 hivi au milioni 4.
Sana.
Mm.
Okay. Mheshimiwa bwana Sela.
Ya, nahitaji niwekeze kwenye ngumi. Ya, katika kitu ninachokipenda na nina imani itaniletea manufaa makubwa zaidi ya biashara yoyote labda na katika na hiyo.
Sijaelewa, yani ngumi ujenge sehemu ya ulingo, sehemu ya kupigana, au uwe na mtu wako ambaye unamtrain
Hapana, yani nahitaji kwamba ya.
akapigane, wewe utakuwa unapata kibunda chako kutokea kwa huyo mtu.
Ya, napenda niwe na mtu nimdhamini.
Mdhamini.
Mdhamini.
Yaani sio zaidi ya mtu mmoja, yani niwe na zaidi ya watu watatu wanne niweze kumdhamini.
Ambacho wewe inakugharimu kama itagharimu kama kibunda cha shilingi ngapi labda?
Hapo itanigharimu hela nyingi sana kwa sababu cha kwanza anahitaji wapiganaji wangu wale vizuri, walale sehemu nzuri, sawa. Wapate kwa vitu vinavyohitajika kwa muda mwafaka. Kwa hiyo kama kwa biashara yangu inahitajika pesa nyingi sana. Kwa mimi pesa ni nyingi sana.
Ukikadiria kama shilingi ngapi?
Nikikadiria tuseme ndani ya mwaka kama bajeti ya wapiganaji wangu wasipate shida ikiwa kama na milioni 2.
Bilioni 2.
Ya, kwa sababu sipendi waje wateseke, kwa sababu napenda ngumi burudani, ngumi starehe.
Ngoja bilioni 2.
Ya.
Bilioni hizo.
Ya, sababu wana familia zao.
Ni kweli, ni kweli.
Sitaweza kuwatenga familia kwa sababu nimemchukua mpiganaji wao na nyumbani wanamtegemea pia.
Ni mtaji huo.
Elewa.
Sio profit, yani sio
Maana ninapomchukua kwa sababu yule namchukua kwenye familia ni mtaji kwamba wa kufungua geto, lakini ile familia inakuwa kwamba imekaa kwa ajili ya kumtegemea mtu fulani. Sawa, unapomchukua mtu unakwenda kumweka sehemu fulani kwamba anategemea kwamba mtu baadaye aje asaidie upande wa nani familia yake. Sijui umenielewa? Kwamba hata kama si kwenye faida, hata kama mchezaji tukija kwenye mcheza mpira, tunatoka kidogo, tukija hata kwenye kucheza mpira.
kwenye faida ambayo yeye atakapoenda kudunda.
Unapomchukua mchezaji mpira yule lazima umlipe mshahara. Unapomlipa mshahara kwamba kuna bajeti kwamba katika mshahara wake lazima kuna hela atapeleka nyumbani.
Of course, pale kwenye mshahara wake unaona usikaje na familia yake.
Ya, sasa sikiliza, kwa sababu mimi
Pale hawezi kuhusika kwa sababu yeye kikubwa ni bondia. Wewe umemchukua bondia.
yule ni bondia, ni yule ni bondia.
Eh, naye
Kwamba
Ninapomchukua
anapenda kuwa bondia.
humjui familia.
Umeona?
Kwamba hujui familia. Wewe umemchukua bondia, hujachukua
siwezi kuchukua.
Umemchukua bondia, unajua masuala ya bondia.
familia yote.
Yaani wewe unachojua kichwani kwako ni bondia, hamna cha familia yake.
Sikiliza. Siwezi kuchukua, sikiliza.
Hamna cha familia, familia hujui.
Yule ni binadamu, sikiliza.
Yeye ni binadamu kama binadamu wengine.
Anapoteza, sikiliza. Sikiliza basi ndugu yangu nikuelekeze.
Hamna alikataa, lakini hapo kwanza hapo bidi mimi nibishane kidogo, lakini kwa sababu gani?
Aha, kwamba ya, twende twende.
Kwa sababu gani? Wewe umemchukua mtu kama mtu anaenda kupigana. Umeona? Yule pale masuala yeye na familia yake ni yeye na familia yake. So wewe na yeye na familia yake. Ni yeye na familia yake. Umeona? Kwenye yeye na familia yake kwamba bwana yeye mimi nimepata kazi. Kazi gani? Ya kupigana. Umeona? Maana yeye watu kule nyumbani kule wanajua anarudi huyu na mshahara. Apigwe, asipigwe, anarudi na mshahara.
Ya mshahara.
Sikiliza, unajua kuna muda, sikiliza.
Umeona? Lakini sio wewe uanze
Hebu subiri
Ukaanze kulisha
uhudumie
nikuelekeze.
familia.
yeye, uhudumie na familia.
Ah ah.
Yule wale watu nimewachukua, nahitaji niwatengeneze wawe vizuri. Sichukui, subiri
Kuwatengeneza wawe vizuri ni
Kwa familia unaitengenezaje bondia yao vizuri?
hebu nikuelekeze, subiri basi
wao, sio familia yake.
Ndio.
Familia yake yeye ataitengeneza yeye vizuri, sehemu ya kulala, sehemu ya msosi.
nikuelekeze. Subiri nikuelekeze. Simchukui, hebu subiri basi nikuelekeze kitu. Sichukui mtu kwa sababu ya mapambano tu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sichukui mtu kwa ajili ya kwenda kumweka kwenye mapambano. Yule mtu ninapomchukua lazima nimtrend. Sawa?
Sawa sawa, kumtrend ni kitu kingine.
Au sikiliza. Kuna mchukua, kunaweza kumdhamini mtu kwa kumchukua leo bwana, kwa sababu Karimu yupo kwenye dojo fulani anapigana, nahitaji nikamdhamini.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Ile ndo unaweza ukasema ah, yule na familia yake atajua mwenyewe, lakini mimi nataka nimchukue mtu kama nimfanyaje, nimlee katika dojo yangu, yani nimdhamini kwamba mimi ndio awe kama mwanangu, awe kama mimi ndo bosi wake, kila kitu ananitegemea mimi.
Yaani umdhamini, yani tuseme, yani kama tuchukulie mfano kama ni mwanao. Kwamba kila kitu unakitoa wewe, familia unalisha wewe, mshahara apewi ila unampa wewe kipato ambacho.
Ya nailisha mimi, kwamba unapokuwa mpiganaji anapoona vile, kwa hiyo yeye anapoenda kupigana sehemu anakuwa na amani kwamba bosi wangu yupo pamoja na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Bosi afanyi kwa sababu ya kazi, kwa sababu kutafuta pesa peke yake, pia anajali na utu wangu, anajali na familia yangu.
Mm.
Kwa hiyo atapigana kwa moyo uliokuwa moyo
Sasa hiyo wasikia?
Bro, umemwelewa sasa? Mm.
Sasa hiyo hapo ni kwamba ni anafanya sasa zaidi ya biashara.
Mm, zaidi ya biashara hiyo maana yake ndio.
Ambacho unafanya wewe
ya, kwa sababu
Mm.
ni umeweka na nini useme ile kwamba sio niseme upendo.
Marupurupu, yani sijui, yani hapo kweli haijulikani.
Hiyo hata marupurupu blaza imezidi.
Haipo.
Hiyo marupurupu imezidi. Maana safari tu, yani safari tu kama safari hiyo tayari unamlipa.
Maana tukisema hata kimtaji hiyo. Mm. Mm.
Umeona?
sawa, naelewa namlipa.
Eh.
Unajua, sikiliza,
Sasa kuweka familia yake, kusema na familia yake ni mimi nitailisha.
Mm. Mm.
Yeah, sasa hiyo sijui ni ikaje, lakini hicho ni kitu kingine.
unajua mpiganaji analipwa, sikiliza.
Ila kwa wewe ulivyoangalia kwamba itakulipa biashara hiyo, si ndio?
Ya, kwa mimi itanilipa kwa sababu mpiganaji anakuja kulipwa endapo anaingia ulingoni. Sio kwamba mpiganaji analipwa kama mcheza mpira, labda ameingia tu mkataba moja kwa moja, labda baada ya mwezi atalipwa.
Mm. Mm.
Hapana. Mpambanaji analipwa kutokana na kuingia ulingoni ndio anapoweza kulipwa. Kwa sababu endapo anafanya kazi.
Mm.
Sawa.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Sasa mimi ningekuwa benki ningekushauri hivi.
Ah?
Ningekuwa benki mimi ningekushauri hivi.
Wewe ungenishauri upya kwa sababu mimi naangalia na ubinadamu pia. Sifanyi biashara limadi kufanya biashara kwamba lazima muangalie binadamu mwenzako anahitaji kuishi vipi. Kwa sababu unapohitaji kumtengenezea mwenzako maisha, usiangalie kwa sababu mimi nataka faida, usiangalie faida unayohitaji wewe kwa faida kubwa.
Okay, sawa.
Lazima ujue kwamba je, yule mtu unamtengenezea maisha ya aina gani?
Ni kweli, ni kweli.
Kwamba hata kesho unataka mpambanaji mwingine hawezi kukataa kwa sababu atasema pale kuna maisha, kwa nini mwanangu tusiende pale tukafanya kazi?
Mm. Ah, sawa sawa, nimekupata mwana. Nimekupata sasa.
Yeah.
Mhm.
Ipo hivyo.
Ah, maswali yako brother yameisha au bado yanaendelea?
Swali lingine.
Mm.
Aina gani ya demu unafagilia?
Mm. Ah, una maswali mazito sana yani.
Alafu ni wakamata hapo. Swala la kawaida sana, swala la kawaida sana. Yaani aina gani ya demu ambayo yes.
Ah, sawa sawa sawa, chocolate color.
Chocolate color.
Mm.
So mweusi, so mweupe.
Eh, yani wakati ule, si unaelewa?
Hapo hivyo. Anang'aa ng'ai.
Ng'aa ng'aa popote pale ana yani kama yani kama reflector.
Anafiti.
Eh, yuko katikati.
Ipo katikati.
Eh, huyo ndiye namkubali sana yani.
Akiwa na cabin.
Ah, siwezi ukachukua wanawake kwenye cabin kwa sababu sijui ni cabin sijui ni hivyo hivyo itajulikana kwa sababu siwezi kupiga romance mwanangu nimeanamisha shingo. Sitaki kukaa mwezi nikatembea left hand, hapana. Mimi nataka ninyoke. Si unajua? Eh, Ah ah, hii ya nini?
Kai wanataki. Ye hivi ndio inanoga.
Ah ah, mimi nimezaliwa niko hivi. Kwa hiyo siwezi, hapana, haisaidii. Au unasemaje bwana Microsoft?
Ya. Ah, sitaki hilo jina.
Ah, sawa.
Nalikataa sana.
Sawa.
Mzee Sela.
Sela.
Ya.
Aina gani ya demu unafagilia?
Mimi kiukweli napenda demu mmoja aliyokaa vizuri au mtoto mweupe, sababu napenda sana mweupe, japo wanasema na mimi ni mweupe.
Mweupe.
Watu wanasema Michael mtu mmoja mweupe sana, lakini kwa mimi binafsi napenda mwanamke mweupe kwa sababu kuna kitu kinachonifurahisha katika nafsi yangu.
Eh. Mm. Mm.
Nikishakuwa na mwanamke mweupe, napenda mwanamke mweupe, mwanamke mwenye aliojaza na hips nzuri.